Shalom na Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu aliye hai. Ni matumaini yangu mzima kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa nafasi nyingine ya upendeleo kuendelea kujifunza maneno yake matakatifu kutoka kwenye madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri, na Mungu wa mbinguni akubariki kama umesubscribe YouTube channel yetu ili iwe rahisi kwa wewe kuendelea kujifunza zaidi pindi ambapo tunakuwa tunakuwekea mafundisho huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Mungu akubariki kama wewe umeshirikiana nasi na unaendelea kushirikiana nasi katika maombi ya kila siku kupitia magrupu yetu ya WhatsApp kwa namba ambayo inaonekana hapo. Unaweza ukachukua na ukatutumia message kwa njia ya WhatsApp na sisi tutakujibu, na moja kwa moja utakuwa umejiunga katika vikundi ambavyo vinashiriki maombi kila siku usiku pamoja na asubuhi. Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Na imempendeza Mungu siku ya leo tutashirikiana mistari 10 ya Biblia ambayo inakufariji nyakati za upweke. Kuna watu wamekuwa wakipitia changamoto. Kuna watu wanapitia shida nyingi sana. Unakuta mtu ni mgonjwa muda mrefu, huenda ni wewe. Unakuta mtu labda ameachishwa kazi, amesimamishwa kazi. Unakuta mtu uchumi unamwendea vibaya, hali sio nzuri kabisa. Masomoni hali sio nzuri, ameapply sana kazi lakini hapati. Kuna ile hali ya upweke ambayo unakuwa nayo. Hichi kitu kipo kwa kila mmoja, wala sio kwamba wewe uko peke yako ambaye unanisikia. Hapana, kila mtu huwa anakutana na hii hali. Hata mimi huwa nakutana na hii hali na nimeshawahi kukutana nayo sana sana sana. Lakini pindi utakapokuja kufahamu siri ambayo inapatikana kwenye maandiko ama maarifa ya kimungu kuhusiana na kitu gani ambacho unatakiwa ukifahamu unapokutana na hali ya upweke, utakuwa mshindi kabisa. Na leo imempendeza Mungu nikufahamisha hilo jambo. Nina uhakika na ni matumaini yangu kabisa kupitia Roho Mtakatifu atakufundisha na kukufafanulia zaidi na zaidi kile ambacho nitakitaja hapa ama nitakizungumzia hapa na kutoka kwenye Biblia. Na nimekuwa nikisema muda wote, hakikisha unakuwa na Biblia, mtu wa Mungu. Unaona kama hivi leo nakupitisha kwenye mistari 10 ya Biblia. 10 iko mingi, lakini nakupitisha kwenye mistari 10 tu ya Biblia ambayo itakuwa na uwezo wa kukufariji unapopita kwenye nyakati za upweke, nyakati za kujiona uko peke yako, hauna mtu wa kukusaidia, unahisi kama Mungu yuko mbali, unahisi kwamba hauwezi tena kuendelea mbele. Sasa hii mistari itafanyika msaada sana kwa kipindi ambacho unakuwa unajisikia hali kama hiyo. Na mistari hii 10 ya Biblia inatukumbusha kwamba hatuko peke yetu, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daima Mungu yuko pamoja nasi. Natamani upokee nguvu kupitia neno la Mungu la leo na umimine moyo wako kwake, na yeye anajua mahitaji yako yote na atakujibu, atakujibu mtu wa Mungu. Wala usikate tamaa. Naomba tuanze na mstari unaopatikana kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu 14, Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu, kwenye Yohana 14 mstari wa 18. Lakini pia naomba nikupitishe kwenye kitabu cha Yoshua 1:5. Neno la Mungu linasema, hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Unaona? Lakini pia naomba tutazame kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, nam nitakusaidia, nam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tutazame mstari mwingine, mstari ambao unapatikana kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi 27 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Mstari mwingine ni Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Lakini pia Zaburi 62 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake, Mungu ndiye kimbilio letu. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Lakini pia Zaburi, turudi kwenye kitabu cha Zaburi 94 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, kama Bwana asingalikuwa msaada wangu, nafsi yangu kwa upesi ingalikaa penye kimya. Lakini pia Zaburi, tusogee mbele kidogo, Zaburi 145 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, Bwana yu karibu na wote wamuitao, wote wamuitao kwa uaminifu. Unaona, huu ni mstari wa 9, lakini mstari wa 10 ambao tunakamilisha nao kwa siku ya leo unapatikana kwenye kitabu cha Yeremia.
Yeremia 29, naupenda sana huu mstari. Yeremia 29 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Na hii ndio mistari 10 ya kwenye Biblia ambayo inatukumbusha kwamba hatuko peke yetu na wakati wote tuko na Mungu na Mungu yuko pamoja nasi. Natamani kupitia hii mistari ambayo tumeisoma kwa siku ya leo ikupe nguvu kupitia neno hili na uumimine moyo wako kama nilivyokuambia. Hakikisha unaumimina moyo wako kwa kumwamini Mungu kwamba yeye anayajua mahitaji yako na yupo tayari kukusaidia. Wewe umefika mahali ambapo ni njia panda, haujui uende kushoto uende kulia. Wewe umekutana na changamoto kubwa sana kuliko uwezo wako. Huenda kuna magumu unayapitia na unahisi kabisa upweke, huoni msaada wowote, unatamani umuite Mungu, unahisi hata kusikia, unatamani umtafute Mungu, unahisi hata kuona, unatamani ushirikishe watu, unahisi hawawezi kukusaidia. Wala usihofu. Kwa hii mistari hakikisha hili sio somo la leo tu alafu lipite. No, hakikisha mtu wa Mungu, kila unapojisikia upweke, kila unapojisikia uko peke yako, kila unapojisikia unahitaji msaada, hakikisha unarejea kwenye hii mistari. Lakini pia Mungu wa mbinguni akubariki sana endapo utafanyika msaada kwa watu wengine unaowapenda, familia, marafiki, ndugu na jamaa, ukawatumia hii link ya hii mistari, kwa sababu watu wengi sana tumekuwa tukipitia hizi changamoto. Watu wengi sana tumekuwa tukipitia upweke, tukipitia kuhisi kwamba tuko peke yetu na tunakosa kabisa msaada. Unakuta mtu anaanza kutafuta labda kumpigia simu mtumishi, kuzungumza na watu wengine ambao wakati mwingine sio sahihi. Unajua, unaweza ukawaeleza watu shida zako na wao wakaeleza watu wengine, ukakuta habari zako zinasambaa sana mtaani na vitu vingine kama hivyo, unazidi kuupata upweke. Lakini yuko mtu sahihi ambaye una uwezo wa kumshirikisha mahitaji yako na una uwezo wa kuusogeza moyo wako wenye upweke, uliojaa upweke, na yeye atakusaidia. Namzungumzia Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akubariki sana mtu wa Mungu. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia na mimi naitwa Innocent Mashauri. Ubarikiwe na Bwana Yesu.